Cha mwili kitakuja baadaye. Tutamkaribisha Sheikh wa mkoa Sheikh Ismail bin Habibu Sanya, chochote ambacho tajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufikishie waumini tuliokusanyika hapa nyumbani kwa Mungu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya ibada hii adhim ya kumwombea mufti wetu, shehe wetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua hizi na tahalili hizi na manyenyekeo haya, Mwenyezi Mungu aifanye kaburi yake kuwa ni uwanja katika viwanja vya pepo.
Amin.
Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atukutanisha naye katika pepo Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametukadiria, ima ni Dar es Salaam au ni Firdausi au ni Maawa au nyingineyo, sote tuingie peponi inshallah. Ndugu zangu, alipokuwa amekufa Ibn Hajar Ahmadu bin Ali bin Muhammadu bin Muhammadu bin Muhammad almaarufu Ibn Hajar, alipokuwa amekufa, basi watu wengi walihudhuria katika maziko yake. Alipokuwa wamehudhuria watu katika maziko yake, mvua ilinyesha katika wakati ambao si wakati wake pale Masri. Lakini Ibn Hajar huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana mpaka akaitwa Sheikhul Islam. Alipewa jina hilo Sheikhul Islam. Lakini makulio yake yalikuwa ni makulio ya kuhifadhi sana Qur'ani na kuhifadhi sana maneno ya Mungu katika vitabu mbalimbali. Kwa hiyo yeye amehifadhi Qur'ani akiwa mdogo tu, hajafikia hata umri wa miaka 8, akawa Qur'ani yote amehifadhi. Lakini katika kuhifadhi Qur'ani alihifadhi suratu Maryam, ni sura ndefu, alihifadhi kwa siku moja tu, akawa ameitia kichwani. Lakini alihifadhi Umdatu Salik, ni kitabu kikubwa sana, wanakiita kwa ni rubu ibada, rubu ibada, alihifadhi kwa kichwa. Na akahifadhi Mulhatul I'rabi. Hii Mulhatul I'rabi ni kitabu kigumu sana cha nahwu, sababu ni kitabu cha mashairi, ni kama vile Alfiyat ibn Malik. Ni kitabu ambacho kama hukukaa kwa mashehe kama vile Mufti Simba, si rahisi kufunza kitabu kama vile hicho. Kwa hiyo kitabu kile alikuwa amekihifadhi kichwani. Kwa hiyo siku ambayo aliyokufa mwanachuoni huyu, kuna maneno ambayo mwanachuoni mmoja aliyasema kwamba qad bakati suhubu ala qadhi alqudati bilmatari wanhadama arruknu alladhi kana mushayyadu min hajar. Halafu jambo lingine aliombwa yeye awe kadhi, kabla sijafasiri mashairi haya, yule mtawala wa pale Masri akamuomba akakataa, hali ya kuwa ni kijana mdogo, akambembeleza, akamuomba, akamtumia watu na nini, akakataa. Lakini maombi yale yalivyozidi, akachaguliwa tena kuwa kadhi. Kwa hiyo mpaka anakufa, amekufa yeye hali ya kuwa yeye anatoa elimu, anafundisha. Sasa huyu mimi nimemfananisha na Mufti Simba. Leo kidogo nitamzungumza Mufti Simba, watu wamuelewe, walikuwa watu hawajamuelewa. Nitamzungumza watu wamuelewe. Na leo hii ndiyo tutabadilisha hii hauli ya Mufti tuifanye namna gani, watu tutaizungumza tu hapa waielewe, kwa sababu watu tulikuwa wengi hatujamuelewa Mufti Simba, Mufti Isa bin Shaabani Simba. Kwa hiyo mwanachuoni huyu wakati mvua ilivyonyesha si wakati wake, akasema qad bakati suhubu bil matari Na kwa hakika bila shaka yamelia mawingu kwa mvua, yani mawingu yamelia kwa kunyesha mvua. Dhahiri ni kuwa mawingu huwa hayalii. Kwa hiyo hii ni majazi mursal iliyotumika hapa, kwamba kwa hakika bila shaka walilia watu kwa kutoa machozi. Watu walilia kwa kutoa machozi ala qadhi alqudati, kumlilia qadhi wa makadhi. Alivyokufa watu walilia kumlilia qadhi wa makadhi. Na sisi alivyokufa Mufti Simba, Mungu kumuondosha kutoka katika kituo hiki kumpeleka kituo kingine, watu wenye imani, watu wenye kuwa na nyoyo thabiti za imani walimlilia Mufti Simba. Mpaka leo hii nyoyo zetu bado zinalia kumlilia Mufti Simba kwa mambo mazuri, mambo mema ambayo aliyotuachia, ambayo hata chembe hatuwezi kumlipa. Hata tujenge misikiti 2000, tumjengee misikiti, haiwezi kuwa ni thamani ya yale ambayo aliyotuachia. Alilmu la yuqaddaru bithamani, faman qaddara bithamani ma a'ta fahuwa jahil. Ilmu siku zote huwa haikadiriwi thamani, si milioni 2, si trilioni 2. Si yule ambaye atakadiria ilmu na thamani ambayo anayoitoa, mtu huyo ni jahil, kajinjikiwa mtu huyo. Mtu huwa anapita anatembeza manyanya hivi au maembe au bilinganya hivi katika makapo haya, makapo haya sijui anatembeza anauza haya nyanya haya sijui ni sijaona mimi mtu akachukua Suratul Fatiha akaitia ndani ya kapo afu anaenda na yuza, jambo ambalo ni muhali, haliwezekani. Kwa hiyo Mufti Simba mpaka leo hii sisi yumo katika nyoyo zetu, tunamlilia. Lakini kwa lisanul hali pia inawezekana mawingu yakamlilia mwana wa chuoni kama nitakavyosema hadithi hii. Lakini wanhadama ruknu alladhi kana mushayyadu min hajar, na imebomoka ile nguzo ambayo iliyokuwa madhubuti, imejengwa madhubuti kutokana na mawe. Ile nguzo ile ambayo iliyokuwa imejengwa madhubuti kutokana na mawe, ile nguzo ile imebomoka. Hii ni tamthilu, tashbihi tamthili hii. Yani Mufti Simba anafananishwa kwamba yeye ni sawasawa na nguzo ambayo ilikuwa imejengwa madhubuti kwa mawe, nguzo hiyo imeondoka.
Sallu ala Taha Muhammad.
Tashbihi tamthili. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuthibitisha haya kwamba mufti alikuwa ni nguzo madhubuti, mufti hata mbingu zilikuwa zinamlilia kwa hadithi hii. Anasema Abu Umama ambaye ni mpokezi wa hadithi sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amesema kwamba fadhlul alimi, ubora wa mwanachuoni, ubora ambao aliyokuwa nao mwanachuoni, ala alabidi, kwa mja ambaye yeye anasali, ambaye yeye anafunga, anafanya kila aina ya khairati, lakini si mwanachuoni, ubora wake ni mkubwa sana. Na mahala pengine Imamu Shafi anasema kuwa mwanachuoni mmoja ni mbora zaidi na anapendezwa zaidi kulikoni waja 1000. Yaani waja 1000 wote hawa kwa mwanachuoni mmoja, huyu mwanachuoni mmoja Mungu anampenda zaidi kulikoni hawa waja ambao ni 1000. Na mahala pengine Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam kuwa inna Allaha la yaghfir li'alimin, kwamba kwa Mwenyezi Mungu huwa anamsamehe mwanachuoni 40 dhamban, dhambi 40, kabla an yaghfira, kabla hajamsamehe lijahili dhambi wahid, mtu ambaye ni jahili dhambi moja.
Yaani mwanachuoni afanye dhambi 40, Mungu anazisamehe. Lakini huyu ambaye ni jahili aliyolindikiwa huyu, yeye hata kama akifanya dhambi moja kabla hajasamehewa, Mungu kwanza anamsamehe kwanza alim, mwanachuoni, madhambi 40 kabla hajasamehe dhambi moja ya mtu ambaye si mwanachuoni. Kwa hiyo daraja yake ni kubwa sana. Kwa hiyo Mtume akaendelea akasema, inna Allaha kafadhli ala adnakum, ni kama vile ubora wangu mimi Mtume kwa mtu ambaye aliyekuwa chini yenu. Yale masahaba wamemuona Mtume, masahaba walikaa na Mtume. Sasa hawa ambao waliokuwa chini ya masahaba hawakuona Mtume, wao wanamsikia Mtume alikuwa hivi na hivi na hivi, wakamwamini. Hawa daraja zao, mapenzi yao kwa Mungu, kwa Mtume, huwa Mtume anawapenda sana hawa watu ambao waliokuwa hawanamwamini Mtume, wanamkubali Mtume lakini hawajamuona. Sasa hawa huwa wanakuwa na mapenzi makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anasema huyu ni kama vile ubora wangu mimi Mtume kwa huyu ambaye aliyekuwa chini yenu. Kisha Mtume anasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mungu na malaika wake, wa ahla samawati wal ardh, na viumbe vilivyomo katika mbingu na ardhi, na vilivyomo katika mbingu na ardhi vilivyoumba vyote, mwezi, jua na vinginevyo vyote, hata alhuta fi juhuriha, hata namla fi hujuriha, hata namla fi juhuriha, mpaka hata mdudu chungu ambaye aliyoko katika shimo lake. Vitu vyote hivyo na mdudu chungu ambaye aliyoko katika shimo lake. Wa ahla samawati wal ardh, na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, hata namla, mpaka mdudu chungu, hata alhuta, mpaka hata samaki, la yusalluna ala muallimi annas alkhair, huwa wanamtakia rehma yule ambaye anayewafundisha watu kheri. Hebu fikiria viumbe hivyo. Na Mtume anasema katika hadithi nyingine kuwa mtu hawezi kupiga akupata nafasi ambayo ya vidole vitatu, vidole vitatu, nafasi ya vidole vitatu katika mbingu au katika ardhi, isipokuwa katika sehemu hiyo yupo malaika anamsujudia Mwenyezi Mungu, anamsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa kila sehemu hiyo katika ardhi, katika mbingu, wote hao wanamtakia rehma yule ambaye anayefundisha nini watu kheri. Sasa mufti wetu Mufti Issa bin Shaabani Simba kafundisha kheri mpaka wakati wake wa mwisho wanaaga dunia, yeye anafundisha elimu. Kwa hiyo malaika Jibril, malaika Israfil, malaika wengine wote, na ndiyo maana innal malaika wa ahla samawati, ile ahla samawati ameitaja tena kwa sababu gani? Kwani malaika na wenyewe si wanakaa mbinguni? Na wenyewe si viumbe katika vinavyokaa mbinguni? Kwa nini tena aseme wa ahla samawati? Maana yake wale malaika wote 10 ambao ni watakatifu sana, akiwemo malaika Jibril, Israfil, Mikail, wote wanamtakia rehma Mufti Issa Shaabani Simba, wote wanamtakia rehma Mufti Issa Shaabani Simba. Sasa hao malaika wote hao ni wengi mno. Kwa hiyo ni dhahiri, ni shahiri kuwa Mufti Simba anatakiwa rehma na viumbe walioko ardhini na walioko mbinguni. Kwa sababu gani? Alikuwa ni alim, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kuwa inna Allaha madina tahta al-arshi, ya kuwa Mwenyezi Mungu ana mji chini ya arshi. Ule mji ule alaiha baban, katika mji ule kuna mwango. Mwango ule malakun yunadi kula yaumi, kuna malaika ambaye anatoa ulingano kila siku.
Katika nyumba ile anasema, ala, zindukaneni, manzara alim, yule ambaye atakayemzuru mwana wa chuoni kama vile Mufti Simba, ukienda kumzuru hapa, na huu ni msiba mkubwa sana. Tunaye mwana wa chuoni hapa Nguzo nane, watu twende kumzuru. Ni kama vile watu wa Madina na Maka, unamkuta mtu yuko Maka pale pale mpaka anakufa, hata kuhiji siku hii moja hajahiji mpaka anaingia kaburini, na hao ni wengi. Sasa tunaye mufti hapa, watu hata kwenda kumzuru au kuja kuzuru ahali zake hapa hakuna. Watu tunahangaika, tunashughulishwa na dunia. Hebu fikiria, Mtume anasema manzala alim, yule ambaye atakayemzuru mwana wa chuoni, faqad zara al-anbiya, kwa hakika mtu huyo amewazuru manabii. Wote wanaona kwamba wanamzuru Mufti Simba, lakini yale malipo utakayoyapata ni kana kwamba unawazuru manabii. Wa manzara al-anbiya, na yule ambaye atakayewazuru manabii, faqad zara ar-rabb, amemzuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wa manzara rabb, na yule ambaye atakayemzuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, basi lahu aljanna, mtu huyo itamthibitikia pepo, aingie ndani ya pepo. Mungu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Lakini akasema mahala pengine, manzara alim, yule ambaye atakayemzuru mwana wa chuoni, fakaannama zarani, ni kana kwamba amenizuru mimi Mtume.
Sallu ala rasul.
Allahumma salli wa sallim. Wa man safaha alim, na yule ambaye atakayempa mkono mwana wa chuoni, basi kana kwamba mtu huyo amenipa mkono mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mufti Simba, watu hata ile nubdha ya theluthi ya elimu yake hatukuipata, na ndiyo mimi nimeona tuibadilisha hii hauli. Hauli hii tuivae sisi mkoa, mashehe wote wa wilaya, mashehe wote wa kata, mashehe na maimamu wote wa misikiti wawajibike katika jambo hili. Ile kaifia ile tutaipanga sisi wenyewe, kwa sababu Mufti Simba aliyotuachia hatuwezi kumlipa hata kumi. Hebu angalia ilmu tu ambazo Mufti Simba alizokuwa nazo. Alikuwa ni ana ilmu lugha, alikuwa ni bingwa wa lugha, hiyo ya kwanza. Na lugha ukiijua unafasiri kitabu chochote. Alikuwa ni bingwa wa lugha, lakini alikuwa na ilmu tasrif. Yule mzee, Mungu amrehemu, alikuwa na ilmu hiyo ya pili, ilmu sarf alikuwa nayo. Watu wameogelea, tumesoma, lakini tukamwacha hivyo hivyo. Lakini alikuwa na ilmu nahwu, alikuwa na ilmu ya nahwu, alikuwa anaweza kukupangia vitabu vya nahwu mpaka vingine hata kuvisikia unavisikia kwa Mufti Simba. Alikuwa siku moja akivunja hii Alkawakibu Duria, mimi nasoma, yeye anafasiri, nakosea mahala kwa mashairi yeye, maana kitabu kile kina mashairi sana, kina aya sana, kina hadithi sana, kile kitabu Alkawakibu Duria ile Mutammimatul Ajrumi hii. Alikuwa anasema hapana, sivyo hivyo, ni hivi. Yeye hana kitabu, na kile kitabu anachokiingia mle ni lazima awe ni alfahul, awe ni kweli ni beberu anaoingia mle ukisoma kile kitabu. Lakini yeye alikuwa anakisoma kama vile anakula karanga na mhogo. Tena tumekaa hapa. Lakini alikuwa na ilmu maani. Hauwezi kufasiri Qur'ani kama huna ilmu maani, utafasiri ovyo. Lakini alikuwa na ilmu albadi' Mufti Simba, lakini alikuwa na ilmu al-arud. Hii ilmu maskini ya Mungu, Mungu amrehemu, mpaka ameondoka, watu tumechukua labda kitabu kimoja au viwili au vitatu. Elimu hii ni ngumu, lakini Mufti Simba alikuwa nayo. Lakini alikuwa na ilmu al-qawafi. Ilmu hii ni ya mashairi, ile almuallaqatu sab'a alikuwa anaifasiri na huko anakula mhogo. Yale mashairi saba yaliyotungikwa katika Kaaba, yeye alikuwa ni magumu kweli kweli haya, mpaka uwe na munji.
Lakini yeye alikuwa na fasiri. Sasa kuna almuallaqatu saba na sharhu almuallaqatu saba. Acha mzee. Lakini alikuwa na ilmu alqawanin alkitab. Hati yake ilikuwa ni nzuri kweli Mufti Simba, Mungu amrahamu. Kwa wale wanaomjua Mufti Simba alikuwa na hati nzuri. Lakini alikuwa na ilmu alqawanin alqiraa Mufti Simba. Mpaka mimi kuna vitabu nilivyo navyo zaidi kama 20 hivi vya ilmu hii. Ya kwanza mpaka 20 Mufti Simba. Lakini alikuwa na ilmu tib ambayo ndio Mtume katuhusia sana ilmu tib. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Mufti Simba alikuwa ni bingwa wa ilmu hii. Lakini alikuwa ana ilmu al-insha'i ar-rasail wal-khatab. Huyu Mufti Simba alikuwa anaweza kukutungia akakuandikia barua mpaka ukasema labda imeandikwa na watu kutoka sijui wapi, kumbe ni yeye. Mufti Simba anaweza kaandika mambo mpaka ukashangaa. Lakini alikuwa na ilmu al-muhadarat. Mufti Simba kama akitoa darsa na akawa na kitabu hivi utashangaa. Kwa hadithi taaliki hii ilikuwa kitu kikubwa. Alikuwa amefikia mahala anaitwa Naqadu Mufti Simba. Naqadu. Lakini alikuwa na ilmu al-miqat Mufti Simba. Na ni ilmu ngumu sana hii kufahamu nyakati za sala hiki. Sisi tunajisalia tu sisi. Ile 7:30 7:30 7:30. Lakini inatakiwa ibadilike. Elimu hii alikuwa nayo. Lakini alikuwa na ilmu al-hisabe Mufti Simba. Lakini alikuwa na ilmu tasawuf. Alikuwa ni bingwa wa tasawuf. Kwa hiyo ndugu zangu, ni ilmu ni nyingi kama 40 na hivi. Ipo siku tutazungumzia kitu nzijue. Tunaweza tukakesha. Alikuwa na ilmu tauhid. Alikuwa mambo mengi sana. Sasa nakwambieni ndugu zangu, jambo hili kuanzia leo sasa itabidi sisi ndio tulivae. Mama yetu tumwache apumzike. Yeye toka tumwambia siku tu tumwambie mama, sasa tunataka utuambie itakuwa ni lini tufanye katika mwezi wa Shaabani huu, lakini tarehe atakuwa anaitoa mama. Lakini sisi ni lazima mtu awajibike katika jambo hili. Mufti katuachia misikiti, mufti katuachia majumba, mufti katuachia ushehe, mambo chungu zima. Kwa hiyo tukae tu hivi hivi haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimezungumza nukta tu ya kumfahamu Mufti Simba, Mufti Issa bin Shaabani Simba, kwamba ni mzee wetu, ni shehe wetu. Hakuna elimu yake hata ile theluthi au nukta hatuwezi kuchukua. Kuchukua kidogo. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Inshallah, billahi tawfiqi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.